Nawapongeza sana walimu. Imekuwa taasisi pengine ya kwanza, shirikisho hili limekuwa la kwanza kutoa mfano kwa kuchangisha fomu kumwezesha rais wetu, nasema mko tayari hata kumjazia fomu.
Ndugu wa Tanzania, tukimwangalia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaipenda nchi ya Tanzania kwa uzalendo na moyo wa upendo kabisa. Sisi kama walimu tumeuona moyo huo kwa dhati. Sasa tukaona ni muhimu tumuunge mkono mapema, tuweke rekodi ambayo haijawahi kuwekwa kabla. Tulianza, leo ni siku ya tatu. Tulianza na kapu la mama. Mimi nikiwa kama mwasisi wa kapu la mama, tulianza ile siku ya tarehe 15. Tulipata shilingi 1,600,000. Na leo tumemshirikisha pia waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa sana Mchengerwa, naye ametuunga mkono, na kwa ujumla wake leo tumepata zaidi ya shilingi 1,400,000. Kwa hivi ninavyozungumza, kapu la mama lina shilingi zaidi ya 3,100,000. Na sisi tumemwomba Mheshimiwa Mchengerwa kwamba akatuombee kwa Mheshimiwa Rais popote atakapopenda tukamkabidhi kapu lake lenye shilingi milioni 3, iwe Ikulu Dodoma, iwe Ikulu Dar es Salaam, iwe kijijini kwetu kwa mama nyumbani Kizimkazi kule Zanzibar, tutakwenda kumpelekea kumuonesha kwamba tunamuunga mkono, na hii tutatembea Tanzania nzima na kapu la mama. Hii inaitwa kapu la mama 2025, hakuna kulala mpaka kieleweke. Na nasisitiza katika hili, wale wote wanasiasa ambao wanatajwa kwamba wanataka kumpinga Mama Samia 2025 wajitokeze hadharani kuunga mkono kapu la mama na kusema kwamba hawana mpango wa kugombea 2025. Wasipofanya hivyo tutaendelea kupata wasiwasi kwa sababu yamesemwa, na kama yanasemwa lazima watoke hadharani waseme wanachangia. Na fedha zitakapopatikana nyingi, yoyote Mtanzania tunamwalika, wenye makampuni, wafanyabiashara, mkulima, bodaboda, yoyote, karibu kwenye kapu la mama, na fedha hizo zinaenda kuleta matumaini. Tukishamaliza kujaza fomu, maana ni milioni 1 na hatujui halmashauri kuu itasemaje, lakini fedha hizo zitamgusa kila Mtanzania, na tunajua kina mama popote walipo vijijini na maeneo mengine yote watakutana na kapu la mama. Karibuni kwa kapu la mama. Sisi ni Watanzania na sisi ni wazalendo. Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitufundisha upendo, alitufundisha umoja na mshikamano. Sisi kama wakuu wa shule tulipokuwa hapa na tulipokuwa safarini kuja Mwanza, tuliguswa sana na tatizo la wenzetu. Tatizo la Mtanzania mmoja ni tatizo la Watanzania wote. Kwa tukaona ni lazima tuungane nao. Na kwa kweli kwa sababu ratiba tu ilikuwa imetubana kwa ajili ya hivi vikao, mkuu wa shule mmoja mmoja akipata nafasi tutakwenda Hanang kwa ajili ya kuwapa pole ndugu zetu, wale ni Watanzania, lazima tupendane. Na nitoe wito kwa Watanzania wote, tumuunge mkono Mama Samia kwa kuwagusa wenzetu wa Hanang. Wale ni Watanzania wenzetu, tuwaguse mkono na amini tutafanikiwa katika jambo hili.
Naitwa Frank Ndile, mimi ni katibu mkuu wa Umoja wa Wakuu wa Shule Tanzania TAHOSA, pia ni mkuu wa shule ya sekondari Kanani. Hii ni shule ya private iliyopo Songwe Mbozi. Tumefanya mkutano kwa siku tatu kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 17 na Mheshimiwa Ahmed Mchengerwa ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ndiye aliyetufungia. Mambo mengi sana amezungumza, lakini zaidi zaidi tulichofurahia ni kutuunganisha moja kwa moja na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu kipenzi ametutia sana moyo. Ametuambia tufanye kazi kwa bidii, lakini zaidi zaidi mambo yote ambayo ametuahidi, mambo yote ambayo aliahidi kufanyia kazi walimu na wakuu wa shule, basi amesisitiza kwamba atayafanyia kazi. Lakini kikubwa zaidi ni lile suala la kutujengea nyumba za walimu. Kwa hayo tumefarijika sana. Kupata nafasi ya kupigiwa simu na mkuu wa nchi tunafarijika sana. Lakini pia kupata nafasi ya kufungiwa mkutano wetu na mawaziri na waziri tumefarijika sana. Sasa Mheshimiwa Mchengerwa amesema atakuwa pamoja na sisi kama wakuu wa shule, atakuwa pamoja na sisi kama walimu na atatulinda kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo tunaona kabisa jinsi gani tunavyopenda.
Na sisi tunasema tupo sambamba na serikali kwa sababu pia tunatimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tunamhakikishia Mheshimiwa Rais tupo pamoja naye kwa namna yoyote ile. Na kwa namna hiyo sisi tumekuwa watu wa kwanza pia kumchangia pesa kwa ajili ya fomu, na tunamwahidi kuwa pamoja naye na kumzungumzia vizuri popote pale ambapo tutapata nafasi. Na TAHOSA yenyewe imeanza kuanzia ngazi ya shule, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa hadi ngazi ya kanda na taifa. Kwa hiyo tumesambaa Tanzania nzima. Tunaahidi kuwa hatutaiangusha serikali, miradi yote ambayo inakuja kwa ajili ya shule basi tutaendelea kusimamia, kwa sababu sisi ndio watekelezaji wakubwa ambao tupo practically huko mashuleni. Tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba hatukwami na watoto wa Kitanzania wanapata elimu ambayo ni bora kabisa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z-Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.